Biha tabaa Allahu ala qalbi, atakayeacha kuswali Ijumaa tatu tena kwa kupuuza pasina sababu yoyote ya kisheria, huyo Allah hupiga muhuri katika moyo wake. Mara ngapi adhana ya Ijumaa imelia, alafu fuso linatinga dukani kwako, mzigo, pesa za nje nje, unasema hii tusiache, unapakia unapakia, mwisho unajikuta swala imekupita kwa kuipuuza. Ni mara ngapi mimi na wewe tumeacha kuswali swala ya Ijumaa pasina udhuru wowote wa kisheria? Ulikuwa una meeting ofisini, boss ni mkali, nafanya kazi serikalini, wewe ni maskini wa Mungu, hujitambui. Wakati huo tuko Ijumaa, hatutakiwi kutoka college. Hivi kwa nini tumekuwa wanyonge kiasi hichi? Wasiokuwa Waislamu wanapata nafasi nzuri ya kufanya ibada zao, alafu wewe unashindwa kuleta ngenga ofisini na kwenda kuswali. Kwani kazi ndo nini? Wangapi wana kazi na hawana riziki na hawana baraka katika riziki zao? Sisi tukireact, wenye maofisi wote lazima watuheshimu, watupe haki yetu ya kuabudu, lakini kwa sababu sisi hatuna iman, hatuna yaqini, tunaogopa kufukuzwa kazi, nywea tu, alafu na muhuri wa Allah unakuja kukutandika. Man taraka aljumuata thalatha juma'in mutawaliyat faqad nabadha alislam waraa dhahri. Bwana Mtume anasema mwenye kuacha Ijumaa tatu tena mfululizo, huyo tayari amekwisha uweka Uislamu nyuma ya mgongo wake. Karipio ni karipio kweli kweli. La yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumuat, wale wenye tabia ya kuacha kuswali wasipokoma wakaacha kupuuza swala ya Ijumaa kwa msisitizo wa hali ya juu, atapiga mihuri juu ya nyoyo zao. Thumma la yakunanna min alghafilin, kisha watawekwa katika fungu la wale walioghafilika. Kitendo cha kuandikwa wewe ni mughaffal, umeghafilika tu, tayari ni dalili mbaya juu yako ndugu yangu Muislamu.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.